Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie viwanjani katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Goli la dakika za jioni kabisa la Brennan Johnson lilikuwa goli la tatu la Spurs la ushindi kufungwa dakika ya 90 kwenye Premier League msimu huu, wakifanya hivyo dhidi ya Sheffield United, Liverpool na Everton. Na pia hakuna timu nyingine iliyofunga mara nyingi katika muda huo msimu huu, wakiungana na Manchester United ambao nao wamefanya hivyo mara tatu. Klabu ya Everton sasa haijashinda kwenye michezo yake 7 ya Premier League, wakidraw michezo mitatu, wakipoteza michezo minne. Kabla ya mwenendo huo mbovu walikuwa wameshinda michezo minne, na pia hakuna timu iliyoshindwa kufunga goli kwenye michezo mingi ya ligi kuu Premier League zaidi ya The Toffees hao msimu huu, wakiwa wameshindwa kufunga kwenye michezo 10. Liverpool sasa inakuwa timu ya tatu tofauti kwenye Premier League kushinda michezo 30 dimba la nyumbani pale wanapokuwa wa kwanza kufunga goli la ufunguzi baada ya Arsenal kufanya hivyo Machi 2004 na Manchester United kufanya hivyo mwezi Aprili 2001, wote wakiwa wamefanya hivyo kwenye michezo 33. Na Burnley sasa imeruhusu magoli 50 kwenye michezo 24 ya Premier League msimu huu, ikiwa ni mapema kabisa kuifikia jumla hiyo katika ligi kuu kimsimu tangu wafanye hivyo tena msimu wa 1929-30 ambapo pia walitumia michezo 24. Na Brighton imefunga penalti 3 dhidi ya Spurs msimu huu. Ni kwa mara ya 8 timu kufunga penalti 3 dhidi ya mpinzani mmoja kwenye msimu mmoja wa Premier League, huku pia Spurs ikiwa ndio timu ya kwanza kupokea tabasamu hilo la penalti zaidi ya moja, wakifanya hivyo dhidi ya Leicester msimu wa 2020-21. Vilevile magoli yote ya Brennan Johnson katika Premier League na Spurs yameiweka klabu yake hiyo katika uongozi. Hivi sasa akiwa amefunga magoli mawili na kupiga assist 2 katika kila mchezo kwenye michezo yake minne iliyopita dimba la nyumbani katika ligi kuu akiwa na Spurs. Na Brighton 20 na Spurs 19 ndizo timu zilizofunga na kuruhusu magoli mengi kwenye michezo mingi tofauti ya Premier League kuliko timu nyingine zozote msimu huu. West Ham nao wamefungwa kipigo kizito zaidi cha nyumbani kwenye historia yao ya ligi kuu, huku pia wakiungana na kipigo chao kingine kikubwa cha kupoteza kwa zaidi ya magoli 6 kwenye mchezo wa ligi kuu, ambapo ilikuwa ni mwezi Disemba 1963 dhidi ya Blackburn Rovers wakichapwa 8-2. Arsenal pia wameandikisha ushindi wao mkubwa wa mchezo wa ligi kuu ugenini na wa kwanza kabisa wakishinda kwa magoli 6 dhidi ya West Ham tangu wafanye hivyo tena mwezi Disemba 1935 dhidi ya Aston Villa walipoichabanga 7-1. Vilevile ikiwa ni kwa mara ya pili kwenye Premier League timu inayofundishwa na David Moyes kuruhusu magoli 6 au zaidi kwenye mchezo wa nyumbani, huku matukio yote mawili yakija katika michezo dhidi ya Arsenal. Pia Everton ikifungwa 1-6 na Arsenal mwezi Agosti 2009. Naye Gabriel Magalhaes sasa amefunga magoli 14 na Arsenal kwenye Premier League, idadi ya juu kuliko beki mwingine yoyote kwenye shindano hilo tangu mwanzoni mwa msimu wa 2020-21. Pia kiungo wa Arsenal Declan Rice amepiga assist 2 kwenye Premier League kwa mara ya kwanza katika soka lake, huku pia goli alilofunga kipindi cha pili katika mchezo huo inakuwa ni kwa mara ya kwanza kuhusika kwenye magoli matatu au zaidi katika mchezo wa Premier League. Pia Manchester United michezo 8 na Arsenal michezo 7 ndizo timu pekee zilizoshinda michezo mingi ya Premier League ugenini msimu huu kuliko Manchester United ambapo imefanya hivyo kwenye michezo 6. Vilevile baada ya kupoteza michezo mitatu tu kati ya 18 ya ufunguzi kwenye Premier League msimu huu, wakishinda michezo 12 na kudraw michezo mitatu. Klabu ya Aston Villa sasa wamepoteza michezo mitatu kati ya michezo yao 6 iliyopita, wakifanikiwa kushinda michezo miwili na kudraw mchezo mmoja.
ikiwa ni pamoja na michezo yote miwili waliocheza dimba la Villa Park. Manchester United sasa imeshinda michezo minne ya ugenini kwenye mashindano yote, ukiwa ni msururu wao mrefu mpaka sasa tangu washinde michezo 10 mfululizo kuanzia mwezi Juni hadi mwezi Oktoba 2020. Na kiungo Scott McTominay sasa amefunga magoli 7 ya Premier League msimu huu, ikiwa ni idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yeyote wa Manchester United. Huku pia magoli 4 kati ya hayo akiyafungia kwa kutokea bench, ikiwa ni idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yoyote katika ligi kuu msimu huu wa 2023-24, na pia akiungana na Joao Pedro ambaye pia naye ana magoli 4 ya kutokea bench. Na kila goli la kiungo Douglas Luiz kwenye magoli yake 9 aliyopita katika Premier League akiwa na Aston Villa ameyafungia dimba la Villa Park, ikiwa ni pamoja na yote 7 msimu huu, na mwenendo huo unakuwa ni idadi ya juu kwa mchezaji kufunga goli katika kiwanja kimoja kwenye shindano hilo msimu huu, sawa na 100%, huku pia magoli yake 7 yanakuwa ni idadi yake kubwa kuwahi kufunga katika msimu mmoja wa Premier League. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.